Salama za siku mbili tatu.
Salama, waendeleaje na hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Tulizungumza ukawa unaniambia kidogo hauko vizuri kiafya, unaendeleaje kwa sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na afueni kubwa kwa kweli.
Watu wanazidi kukuombea uzidi kuwa imara zaidi na zaidi kila kukicha.
Amina, shukuru.
Sawa, nakumbuka tulikuwa tunazungumza kuhusiana na zoezi la kumtafuta yule mtoto na mama yake Aziza alimkatia tamaa, lakini ulisema alikuwa anaonekana sehemu tofauti tofauti.
Ndiyo.
Nini kiliendelea baada ya pale?
Kama vile ambavyo nilikuhadisia pale nikakwambia tumefika pale kituoni, kitu ambacho alitangazwa kwamba kaonekana.
Mm,
Sasa na mimi na ule rafiki yangu ndo na ule rafiki yangu alompigia mie simu ndo tukaenda.
mm,
Aziza yeye alikuwa tena alitaka kwa sababu ya kila mara anapigiwa simu alafu unakuta sio kweli.
mm,
Mwingine unakuta sisi ukisha kwa kuna shida kama vile ukatoa namba za kwamba atakayempata mtoto namba hii hii. Kuna watu wengine wanakuwa wanachukulia swala la masihala, nakwambia mtoto yupo ila toa kiasi fulani.
mm, mm,
Kwa hiyo sasa alishakuwa ameona kwamba watu ndio watu wa hivyo hivyo, kwamba wanafanyaje, mtoto haonekani, lakini wenyewe wanataka tu kumsumbua, basi kumweka roho yake juu, basi alikuwa kashamkatia tamaa. Basi ndio nikachukua na rafiki yangu tukafika paka pale.
mm,
Kufika paka pale hapo kwenye ofisi za serikali za mtaa, ndio tukaambiwa kwamba kweli mtoto alikuwepo, lakini kafatwa.
mm, mm,
Kuna mtu naye akasema kwamba mtoto anafanyaje, anamtafuta ni mtoto wake.
mm,
Mimi nikamuonesha yule mtu picha, nikamwambia mtoto huyu huyu kabisa kafatwa, na kuna mtu anasema kwamba mtoto wake. Akasema yeye kafatwa sio muda, yani katoka hapa sio muda.
mm,
Na katoka hapa anafanyaje kutoka hapo kwenye hiyo sehemu sasa ya kwenye sehemu mpaka kufika kwenye sehemu ya kupandia gari, yani kituoni ni mwendo wa kutembea.
mm. Ndio.
Kwa yule mfanyakazi wa pale kwenye serikali za mtaa akasema kama mkitembea haraka na kama kweli mnatembea kwa miguu mnawakuta hata hawajafanyaje, hawajafika barabarani.
Mm, ndio.
Basi mimi nikasemaje, haraka haraka nikamwambia yule tuingie kwenye gari haraka haraka tufanyie tufuatishe hiyo njia ambayo tulifanyaje, tulielekezwa.
Mm,
Sasa tumeshafika pale njiani ambako sehemu daladala zinakopaki.
mm,
Inapita daladala kweli mimi yule mtoto namuona.
mm,
Yaani wamekaa karibia sehemu ya mlango, unajua daladala za dawa zinazokuwa zimejaa.
mm,
Karibia na mlango kweli yule mtoto mimi nimefanyaje, nimemuona. Yaani ile sisi daladala tumeikuta inamalizia kupakia inatoka pale kituoni.
mhm,
Ile ile iliokuwa inaondoka ndio kweli walikuwa wamefanyaje, wamepanda. Lakini yule mtu ambaye yupo naye mimi sijafanyaje, sijamuona usoni kusema labda ni mtu hivi hivi na vile, au namfahamu au ni nani au ni ndugu yoyote au ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu pia mimi nilikuwa naamini hata mtu akisikia huyu mtoto kaonekana sehemu fulani afu anatufahamu sie, anaweza akaenda kwa haraka ili kutusaidia sisi kufanyaje kupata mtoto.
mm,
Kwa hiyo swala la kwamba kuambiwa pale kafatwa halikunishtua sana, kwa sababu nilikuwa naamini watu wengi wana taarifa za kupotea kwa nani, kwa yule mtoto.
ndio.
Kwa hiyo niliamini tu anaweza akawa ni moja kati ya mtu anayefahamu sisi, alisikia lile jambo akaona kwa sababu huyu mtoto mimi namjua na anatafutwa na watu fulani, mimi nifanyeje? Nimchukue, alafu ndo wapigia simu waje wamfuate. Ndio nilipokuwa naamini mimi kwenye akili yangu.
Mm,
Basi tukarudi, tukawa tuko njiani tunarudi, basi nikamwambia rafiki yangu kama vile Aziza kashafanya kashamkatia mwanae tamaa, kama hautojali na kama hauna ratiba ngumu, basi twende kwangu kwa hichi kipindi tushirikiane kufanyaje, kumtafuta nani, kumtafuta mtoto.
mm, ndio.
Akaniambia mimi niliko nyumbani kwangu nilikotoka mazingira yangu sijaacha vizuri, kama wewe utaona ni sawa twende kwangu kwanza, mimi nikaeke mambo yangu vizuri, alafu tutaenda huko kwako.
Wakati huo Aziza bado hajui chochote.
Ajui sasa, na mimi nilimpigia simu nikamuelezea, akaniambia bwana wewe nenda kama unaenda, lakini mimi siendi. Kwa hiyo ile hali ya kumpigia simu kumwambia eti nilifika, alafu pale sijui mtoto ikatokea kitu gani, mtoto haonekani, angeona yale yale.
Mm,
Yaani kama mtu angeniambia si nilisema.
mm,
Kwa hiyo mimi nikaona hakuna haja ya kumrudia, nitamsikilizia kama atanipigia simu sawa, kama hatanipigia simu nitanyamaza, kwa sababu hicho kitu ndio alichokuwa nakitegemea na kimetokea kweli. Atasema mimi nilikwambia bwana, na nishakwambia kila muda, usio unaniambia ambia simu mtoto kaonekana wapi, mimi unanifanya roho yangu inakuwa ina kema kema, alafu mtoto anakuwa haonekani.
mm,
Basi kwa tukapita kwa yule dada sasa, kapita kwake mazingira yake, akamchukua mwanae. Mwanae alikuwa anarudishwa saa 10, anatoka shuleni anarudishwa, yani ile school bus inapita pale saa 10.
mm, mm,
Akaniambia inabidi mimi tumsubirie, mimi niandae vitu vyake hapa, Tumchukue tuende huko, si hawa watoto wa nasari wa kindergarten, manake yani wale yani hawapo serious kama si mwanafunzi wa darasa la saba wa form 1 wa form 2, sema lazima kila siku afanyeje, aende shule.
mm, Mm.
Basi tukakaa pale tukapiga piga story, tukapiga piga story, tulikuwa tumepotezana kwa muda.
Mm.
Tunapiga story, hivi fulani yuko wapi tena? Unajua kama marafiki ambao mmezoea kuonana kwenye kuwasiliana kwenye simu, mkaja mkaonana, mnakuwa na story mbili tatu.
Mm.
Kweli saa 10 ikafika, mtoto akashushwa pale nje, pale getini kwake, kaenda akamchukua mtoto, basi akajiandaa, tukawa tumefanyaje, tupo njiani sasa tunarudi nyumbani.
Ndio.
Tumefika nikakuta ule dada ambaye yunakaa naye pale nyumbani anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Sasa ndio alikuwa anatusubiria kwangu kweli, ajue mtoto imefanyaje, imeishia vipi.
Mm.
Nikampigia simu Aziza, yani hapo muda ushaenda, imefika kama hata saa 2.
Mhm.
Na hicho kipindi tulikuwa tunazingatia taarifa habari ili tupate, yani kuzingatia taarifa habari sio kama ilivyokuwa mwanzo, taarifa habari hatusikilizi.
Mm.
Sasa hivi kabisa tuko kwa watu tupo makini kweli kufuatilia taarifa habari, zile habari za saa,
Kupata matukio.
sijui zile habari za saa 12.
Ili mradi kupata matukio.
Ili mradi kupata matukio, labda kuna mtoto kapatikana, labda kuna mtoto anatafuta ndugu zake, si unajua ile.
Mm.
Basi nikawa nimempigia Aziza nikamwambia vipi, safi. Akaniambia hey, ilikuwaje? Nikamwambia bwana wewe achana naye. Akaniambia mimi nilikwambia.
Mm.
Nikamwambia, akaniambia kuna namba inanipigia namba mpya, lakini mimi naogopa kufanyaje kupokea, kwa sababu namba nyingi zinazonipigia kwa taarifa ya huyo mtoto.
Mm.
Kwa kuna namba kweli inanipigia ni mara nyingi toka ule muda ulivyonipigia simu kuniambia habari ya unaelekea huko mpaka sasa hivi inanipigia. Nikamwambia pokea.
Mm.
Pokea, au kama vipi hiyo namba mimi nipe nitaipigia. Akaniambia labda nikupe wewe hiyo namba, lakini mimi muda kumpigia sina.
Mm.
Akanitumia pale ile namba, mimi nikawa ananitumia ile namba ndio nilikuwa na save chakula nikae nile.
Mhm.
Taarifa habari ilikuwa ishaanza.
Mm.
Basi mimi nikawa naingiza ile namba huku naipiga huku naendelea kula.
Mm.
Nilipoipiga ile namba, alo alo alo, alipokea mwanaume hivyo.
Mhm.
Sasa na mimi si ndo kama vile vile imani yangu kweli najua ni hao watu ambao wanatupa taarifa ya mtoto.
Mm.
Vipi salama, tukajuliana hali. Nikamwambia naongea na nani mwenzangu? Akaniambia uniambie wewe ndio uliompigia.
Mm.
Nikamwambia umenipigia sana kwenye namba yangu inaishia na fulani, nikataja namba ya Aziza sasa.
Mm.
Ulinipigia sana kwenye hiyo namba nikawa sijafanyaje, sijapokea. Sasa hivi ndio nimetumia namba yangu nyingine kukupigia.
Mm.
Akaniambia sasa mbona wewe sio Aziza? Nilivyomwambia kwamba umenipigia sana kwenye namba hii, maanake si namba ya Aziza ile.
Ndio.
Akaniambia sasa mbona wewe sio Aziza? Nikamwambia wewe unanifahamu mie? Akaniambia mbona unaongea kama mtu fulani? Akanitaja jina langu mie sasa.
Yaani na maana wote anawajua, wewe anakujua na Aziza anamjua.
Ehe, ushamfahamu eh?
Mm.
Akaniambia wewe sio Zahra? Nikamwambia ndio mimi.
Mm.
Wewe nani? Akaniambia mbona Aziza apokee simu yangu? Mimi nilivyomuuliza wewe nani?
Mm.
Akaniambia mbona Aziza apokee simu yangu, mwambie apokee simu yangu.
Mm.
Nikamwambia Aziza sasa hivi ana matatizo kama vile, akasema anajua kama kapotelewa na mtoto. Nikamwambia sasa ndio hivyo apokee namba nyingine mpya, kwa sababu kila mtu anayempigia sasa hivi mpya anaamini, kwa sababu namba zetu tumetoa kwenye vyombo vya habari mtaani, wapi, kwenye vibandiko vya barabarani, anajua ndio watu wale wale.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu kupokea simu. Wewe ungenifikishia mie huo ujumbe, na kwa sababu mjumbe hauawi, mimi mjumbe nitamfikishia.
Mm.
Akaniambia unaongea na fulani ambaye ndio huyo bwana wake aliotokomea na mtoto,
Huyo Mwarabu huyo.
huyo Mwarabu wake, anajua mwenyewe alikompata.
Mhm.
Basi nikamwambia hey, habari salama, kumbe wewe mzima mzima. Ha, umepotea ghafla shemeji yangu, si mtoto tulipotolewa na mtoto. Yaani nikajifanya kama taarifa za kwamba yeye alimchukua mtoto akaondoka naye hapa hajamrudisha kama sina.
Na yaani unajaribu kumtega.
Yaani najaribu kumfanya yani si unaelewa vile, kwa sababu yeye ndio keke ya mwisho, anaweza kawa na maelezo ya kujitosheleza kuhusiana na yule mtoto.
Mhm.
Basi nikamwambia bwana, mtoto alipotea mazingira ya kutatanisha, yani hata ambapo Aziza anavyoelezea hata ifahamiki.
Yaani ukajifanya hujui kinachoendelea kama yeye ndo anahusika.
Nakwambia hata Aziza anasema si mtoto haonekani, lakini yani Aziza naona simuelewi, yani akili yake. Kwa hiyo yani hata sielewi tunafanya vipi.
Mm.
Akaniambia yeye ndio maana mimi nampigia simu Aziza apokee simu, mimi na taarifa kuhusiana na nani na huyo mtoto wake.
Mm.
Mimi nikamwambia bwana, kama una lengo kweli la kutusaidia shemeji yangu, mimi hata hiyo taarifa ukinipa kama imemfikia Aziza, kwa sababu ile kwa sasa hivi yupo kwenye hali mbaya.
Nakumbuka nyinyi mtoto ule mlishaona mwingine hospitali na mkazika.
Yaani wewe
Mambo mchanganyiko kwa kweli.
mambo mchanganyiko. Kumbuka mtoto tulisha nini, mtoto kafariki, kashazikwa, mtoto anakuja pale serikali za mitaa, mtoto kaonekana. Bora tungesema sie ndo tunaona mauzauza, lakini unajua ukiwa na picha mtu, ukimuuliza mtu huyu mtu unamfahamu, kama anamfahamu, unajua anakwambia anamfahamu.
Mm. Eh.
Maana yake kwamba sio kwamba tu eti sisi ni taarifa tunaziona wenyewe au sisi tuna maluelue wala.
Kwa Mwarabu anaendelea kusemaje?
Sasa tu nikawa namwambia hizo taarifa hata mimi unaweza ukanipa, kwa sababu kama ukiongea naye sasa ukimgusia swala la mtoto anakukatia simu.
Mm.
Kashachoka.